Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni katika kipindi hiki cha Maulidi, leo ni mwezi 11 mfungo 6 1443 Hijiria. Tuko hapa eneo hili la Mnazi Mmoja katika wilaya ya Ilala, mazazi ama maadhimisho ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi haya ni maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum akiwa ameyaratibu maulidi haya ni ya kwake na yanafanyika katika eneo hili la Mnazi Mmoja. Mtoro TV tuko hapa toka muda huu wa jioni, lakini pia tutaendelea kuwepo hapa kuendelea kukujuza wewe hatua kwa hatua nini ambacho kinatokea hapa, nini ambacho kinafuata, lakini yote hii kuhakikisha kwamba tunakupa zile ambazo zinajitokeza katika eneo hili la Maulidi siku hii ya leo. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks, lakini katika kurusha matangazo kule katika mambo yetu ya TC yuko Zuberi mwana wa Kisuli. Mimi ni Sheikh Mungia, tuungane pamoja mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eneo ni hili, mimi natangulia. Maji wa Mtoro TV, nimekwambia tu awali kwamba haya ni maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam yakiandaliwa na shekhe wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum. Hapa niko na shekhe kutoka wilaya ya Kigamboni akiwa amekuja kuungana na shekhe wa wilaya ya Ilala mwenye jambo lake, lakini chini ya uratibu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Labda shekhe wa wilaya ya Kigamboni, kwanza kwa faida tu ya watazamaji wa kufahamu jina lako na nini ambacho labda leo akitegemea katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naitwa Sheikh Abdallah Eid Al-Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, na kubwa mategemeo ni kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunapokumbuka na kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunavuta katika taswira na hisia zetu upendo, tunavuta katika taswira zetu rahma, tunavuta katika taswira zetu amani na mafanikio. Mtume alipenda jamii yote, na Mtume aliweza kuwaangalia wanyonge na kuwaangalia watu wasiojiweza, na aliifanya dunia kuwa ni mahala salama pa kuishi. Yeye ndiye mtume ambaye hata maadui zake wale ambao walikuwa wamempiga vita aliweza kuwakusanya pamoja, akawaambia nimewaacha huru, endeni kila mmoja afanye jambo lake. Kwa hiyo ni kipindi cha kuachana huru, kipindi cha kusameheana na kipindi cha kuombeana kheri. Lakini kubwa kwa Waislamu ni kuhakikisha kwamba wakati tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tujaribu kujifunza na kuzikumbuka zile tabia zake njema za kusamehe, za upole, za huruma, za kukaa vizuri na familia na majirani na watu hasa wa dini tofauti tofauti. Hapa tutakuwa tumemfuata hasa na tumemsherehekea vyema Mtume Muhammad.
Tamko la BAKWATA kwamba madarasa zote ziache kupiga dufu moto, na tumeona leo kwamba katika zafa hii ambayo ilianza hapa muda wa saa 10 na kuhitimisha muda mchache uliopita, vijana wengi wamekwenda na ile style ya dufu baridi. Nini wale ambao bado hawajaacha style, nini wito wako, nini wafanye walimu madarasa?
Wito wangu ambao ndio wito wa Samaha Mufti wa Tanzania na kiongozi wetu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni kuhakikisha nidhamu ya dini izingatiwe, na tayari matamko tumeshatoa tangu mwaka juzi kwamba ni marufuku Tanzania na ni marufuku maeneo yote kwenye shughuli zinazonasibika na dini kupiga kwa kiasi cha kudhalilisha dini, na tumesema kwamba hatua zichukuliwe na kubwa elimu itoke, na tunawataka Waislamu hasa kina baba na kina mama wanafamilia ambao wanaalika madrasa za design hii watoe masharti na wahakikishe kwamba kwenye shughuli zao hazipigwi kasida za mziki moto. Zile zinadhalilisha Uislamu, zinamkashifu Mtume Muhammad na zinaondoa kabisa ile taswira ya adabu na nidhamu ya dini.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tuko viwanja hivi vya Mnazi Mmoja na leo ni maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Jana tuliona maulidi ya Juakita mkoa, lakini leo ni maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam ikijumuisha kina mama na kina baba chini ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa nimemwona katibu wa Juakita wilaya ya Ilala mara tu baada ya kuwa wao wamemaliza jambo lao jana, na leo wamekuja kuungana na Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kuungana na Waislamu wote kwa pamoja. Labda Ashley, kwanza niseme salamu alaykum, alafu pole na hongera na majukumu kwa wilaya yako ya Ilala siku mbili mfululizo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwanza nijibu salamu yako, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana.
Jukumu letu jana tumelimaliza vizuri, na leo tulikuwa kwenye zafa, na usiku leo tutakuwa na maulidi hapa ya mkoa mzima wa Dar es Salaam chini ya Sheikh Alhadi. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya kina mama wa Kiislamu JUAKITA tupo naye sambamba kwa kumsapoti, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, tuko chini yake.
Jana mmependeza na leo naona mnazidi kupendeza zaidi na muda bado katika mazazi haya. Nini siri ya kufanikiwa JUAKITA na BAKWATA?
JUAKITA, niseme tu yani JUAKITA ni moto.
Naam.
Chini ya mwenyekiti wetu Ukti Mariam Mtambo.
Naam.
Yani kama mwenyewe unavyotuona kupendeza, yani ni jadi yetu, Uislamu nadhifu.
Fata nadhafu.
Naam, kwa hiyo tuko hapa tunamaliza, tumeshamaliza, tunapumzika, tunapoza kidogo roho na maji, baadaye tutaingia tena katika uwanja huu wa Mnazi Mmoja kumaliza jukumu letu lingine la pili.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni katibu wa JUAKITA wilaya ya Ilala, ambapo wao walifanya jambo lao jana na leo shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam bado yupo katika wilaya hii ya Ilala na ndipo zilipo ofisi yake katika wilaya hii ya Ilala. Pembeni hapa namuona inawezekana kwa ni mpambe wa katibu, maana viongozi hao wanakuwa na wapambe wao. Labda jina lako na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Khadija Miraji Mjata, natokea Kigamboni.
Upo JUAKITA?
Yes, na mimi ni mmoja kati ya viongozi wa JUAKITA.
Mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini unawashauri kina mama wenzio wakifate na wakifanye?
Kama tunavyojua, mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi haya, sherehe hizi zinapofanyika zinatukutanisha wakina mama wote kwa ajili ya kufurahi, kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi wakina mama tujitahidi kujitokeza kuja kusherehekea mazazi haya kwa pamoja, kwa kufurahia, sote tujumuike pamoja.
Shukrani. Maji wa Mtoro TV. Muda huu ni muda wa jioni, lakini jambo hili katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja linategemewa kuanza mara tu baada ya swala ya Isha pale saa 2 usiku. Hapa niko na mwenye jambo lake, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Kwanza niseme Shekhe, salamu alaykum na hongera kwa majukumu haya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani?
Tunategemea nini wito wako kwa jamii ambao watakuja hapa kuungana na sisi pamoja?
Wito wangu kwamba Waislamu huu ni wakati wao wa kumtukuza na kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kila watu wana jambo lao na watu wana mtu wao, na sisi mtume wetu ndiye mtu wetu. Kwa maana ya kwamba watu wengine wakati wanamkashifu, wanamsema vibaya, wanamchora vikatuni, sisi tunachofanya nini?
Ni kumwadhimisha na
Ni kumsafisha na kumtukuza na kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupinga zile fikra mbaya dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio jambo la maulidi linalofanyika. Kwamba wakati wengine wakitaja mabaya ambayo hana na kumpa sifa ambazo hana, sisi tunampa sifa ambazo ni ahli, ambazo ni zake na kumtangaza. Hili ndio lengo letu. Ndio maana tuko hapa kutaja mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti na wanavyomueleza maadui wa Uislamu.
Nikushukuru Sheikh wa mkoa kwa sababu unakuwa uko busy na jasho linakutoka na vijana kama hivi hapa skauti wakiwa wanaendelea na taratibu zao za kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri. Basi nikutakie kazi njema Sheikh.
Asante sana, asante.
Na mtu wa mwisho. Sasa hapa niko na imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro jijini Dar es Salaam, ambapo jana alikuwa na jambo lake na leo akiwa amekuja hapa kuungana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh, basi kwanza niseme salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Sheikh, jana ulipendeza na leo umezidi kupendeza zaidi katika jambo hili la Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Nini siri ya kufanikiwa kwako?
Tunampendezea. Alhamdulillah, kwa sababu kwanza tuna mapenzi ya kweli na Mtume Muhammad. Unajua leo nitakuacha katika mambo mawili. Kuna tofauti baina ya kumfuata Mtume na kumpenda. Jana nilikwambia unamfuata, unaweza ukawa unamfuata mtu bosi wako, lakini umpendi. Unamfuata kwa sababu ya kufuata rules and regulations za katika ofisi. Ukitoka una hata kumwona, una haja naye. Lakini kwa Mtume Muhammad mambo mawili lazima yasimame: umfuate Mtume na umpende Mtume. Na katika kumpenda mtu wako unampenda, lazima muoneshe mapenzi. Ukimpenda mke wako utampelekea kitenge, perfume. Sasa tutampa perfume gani bwana Mtume Muhammad? Baada ya kuwa tunamfuata, tunamtii, tukaona siku ya kuzaliwa kwake tuzunguke angalau mitaani, Tuoneshe furaha yetu katika maandamano ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad.
Sheikh basi, na sisi tukiwa kama wanahabari huwa tunapita sana kwenye misikiti siku hizi za Ijumaa, tunaona takriban wiki ya pili sasa hatibu akipanda kwenye mimbari anazungumzia namna ya kumpenda na kumtukuza Mtume na kumswalia Mtume. Labda kwa nini wanakuwa wako na slogan hizi mahatibu?
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa kwa kizungu current issue. Kwa sababu unaangalia wakati sasa hivi unataka usemwe nini. Mwezi wa Ramadhani utatoa hutuba zinalingana na mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa hivi kuna katika Rabiul Awwal, katika mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad, tutaka tumzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake, alivyoishi na watu. Hadithi za Mtume Muhammad peke yake zile zinatosha, lakini kuna watu wanasikiliza hadithi tu, matendo yake Mtume Muhammad. Lakini leo ukimkutana na mtu ukamwambia surprise tu kwamba bwana, hebu nieleze nasabu ya Mtume Muhammad, hata watu wazima, hata baadhi ya maustadhi wengine watakwepa. Sira ya Mtume Muhammad tunawafundisha watoto, naona hawa wampende Mtume Muhammad, wanamfuata wale. Ndio maana Waislamu wale, huna la kumwambia, anasali ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anataja, anajua kama Muhammad ni mjumbe, lakini tunamtengeneza kisaikolojia ajue kama ampende Mtume Muhammad, amshughulikie kama kuliko unavyoshughulikia wachezaji mpira.
Shukrani Sheikh.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni Sheikh Abasi, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, akiwa anahitimisha hivyo. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume, na katika masiku haya mfungo sita, leo ni mwezi 11. Leo ni mwezi 11 mfungo 6 1443 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Tunaadhimisha mazazi ya kuzaliwa kwa kipenzi cha Waislamu, kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokea hapa Mnazi Mmoja ambapo leo yanafanyika maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi tawfiki.
Hii ni Mtoro TV.